Kwa sisi kama serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ikaona ni vyema iweke utaratibu wa kutoa chanjo ya matone kwa wananchi wake wa ugonjwa wa polio. Na nichukue nafasi hii niwapongeze sana wana Mbeya. Jana tu tumevuka lengo. Lengo letu kwa siku tuchanje watu takribani 19,000, lakini tukachanja watu 26,000. Manake ni mafanikio makubwa tumeanza nayo. Lakini jambo la pili ni washukuru sana wahudumu wetu wa afya kwa namna ambavyo wanajitoa, wanapita nyumba kwa nyumba, wanahamasisha swala la utoaji wa chanjo hii ya matone ya ugonjwa wa polio, ambao ni ugonjwa hatari sana, unaweza kusababisha kupoteza maisha, ulemavu na kadhalika. Kwa mimi kama mkuu wa mkoa naungana na wanambeya wote kuhamasisha jambo hili, na niwaombe wanambeya tuendelee kuwatoa watoto wetu zaidi ya 399,246 wanatakiwa wapate chanjo around 400,000. Na niwashukuru sana kina mama, mmekuwa wepesi wa kuharakisha watoto kupata chanjo. Huu ndo tunaohitaji, ni uzalendo wa hali ya juu na uchungu tulionao kwa dhidi ya watoto wetu ambao tulionao.
Kwa pamoja wananchi wote wa Mbeya wamehamasika kupokea chanjo hii na tunaendelea kuwachanja na tunakwenda kwa siku 4 tangu tarehe 24 mpaka tarehe 27, lakini huduma hii itaendelea pia kupatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za chanjo kama kawaida, na tunatoa kwenye maeneo, tunaenda nyumba kwa nyumba, lakini pia tunakwenda kwenye vile vituo vya kulelea watoto au nursery schools tunatoa chanjo, lakini pia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa maeneo haya matatu mtu hawezi kukosekana. Kama yuko shule atapata, kama yuko nyumbani atapata, lakini kama amekwenda eneo la tiba basi atapata chanjo hii. Niwahimize wananchi kuendelea kuifuatilia kwa ukaribu, tuwapeleke watoto wapate chanjo. Chanjo hii ni salama, haina madhara yoyote, na tangu jana watoto wameanza kuchanjwa, hatujapokea mtoto yoyote aliyepata shida kutokana na chanjo hii.
Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuhimiza na kutuletea hii chanjo ambayo inaenda kuwakinga watoto wetu, ukizingatia kwamba Mbeya tupo jirani sana na Malawi. Kwa hiyo wameliona hilo kupitia mkuu wetu wa mkoa ambaye leo amekuja kata yetu ya Ghana kufanya uzinduzi wa kuweka matone kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia nimhakikishie Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba Ghana itakuwa ni miongoni mwa kata ambazo zitamaliza mapema kutokana na zoezi hili, kwa sababu naamini wenyeviti wangu wapo vizuri katika kuhamasisha.
Watoto wetu wangekuwa na hatari ya kupata huo ugonjwa, maana huko hapo nchini Malawi. Kwa hiyo watoto wetu wangepata tatizo kubwa la kupooza, lakini Mheshimiwa Rais ameliona hilo, tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kuchapa kazi, maana bila yeye hatuwezi, maana tunaamini wanawake ni jeshi kubwa. Naambia wanawake wengine kwamba wasiwe na hofu, maana kuna wanawake wengi wamekuwa na hofu kwamba oh, hiyo ni chanjo ambayo inaweza kawafanya labda watoto wao wakapata madhara, lakini ile chanjo haina madhara yoyote. Ni inawakinga watoto na ugonjwa huo, kwa sababu tunaamini tukishawapatia watoto chanjo watakuwa vizuri.